Bwana, chuma cha pua sio mwingine mwite Mzaramo. Safari ya kutoka Afrika Kusini, Dar es Salaam, Unguja na hapa ni kisiwa cha Pemba. Nchi imetikiswa kutokea Afrika Kusini. Mnyama akafanya kile kitu ambacho nchi imemtuma. Baada ya miaka 32 Simba anakwenda fainali shirikisho barani Afrika. Leo msimu huu imekuwa nini special? Mnaunda timu mnaenda fainali.
Tulichokifanya kutoka kwa rais wa heshima. Rais wa heshima wakati anaichukua timu ndani ya miaka 8 mingapi, alikuwa dhamira yake ni kushindana na vilabu vikubwa. Na kwenye hivyo vilabu vikubwa alivitaja Zamalek, Al Ahly, sijui nani, vile vilabu vikubwa, na yani timu yetu ya Simba iwe ina compete na vilabu vikubwa kabisa. Sasa mkakati umekwenda, alivyoondoka kukaa pembeni kuwa rais wa heshima, sio tena mwenyekiti wa bodi. Hapa tulikuwa tunafanya sajili sio nzuri. Unajua inafika mwisho wa msimu alafu inakuwa unasajili wachezaji zaidi ya 10. Alafu kwenye 10 unaona labda 8 wote au 7 hawako vile. Lakini sasa hivi unaona, mimi siamini sasa hivi kama tunamaliza msimu uambiwe wachezaji 8 wanakatwa au 6, sio kweli. Kwenye 12, yani wa kigeni wakatwe 6 au 8, sio kweli. Kwa hiyo walichoangalia baada ya kurudi, walichoangalia ni kuhakikisha tunafanya nini na nini na nini. Baada ya kukaa kujua kwamba tusajili wachezaji wenye umri mdogo tukae nao muda mrefu, lakini wenye umri mdogo wanaoweza kukimbia, wenye umri mdogo wenye akili ya kucheza mpira bado wanahitaji. Sio umchukue mtu kashazeeka kashapata mafanikio utegemea kupe mafanikio, hapana. Kwa hiyo tumesajili timu nzuri, tukamchukua kocha Fadlu na aliamini kweli kwamba sasa hivi tunachotakiwa kuijenga Simba. Umeona, na ndio maana anasema hadi jana anasema timu ndo kwanza ina 62%. Bado haijafika 90. Anaijenga. Kwa hiyo ana project ya muda mrefu. Kwa hiyo haya sasa ndo matunda, unajua. Tushafika fainali ambayo watu wote wana Simba furaha tele tele, kila mwana Simba umwambii kitu. Kila mwana Simba umwambii kitu. Yuko rafiki yangu mmoja yuko Geita huko, Swaiba mkubwa kabisa, Deus Kaisile. Huyu anapenda mashabiki sana Deus Kaisile. Furaha aliyokuwa nayo huko sio mjamasiala. Mwana Simba mwenza. Kwa sababu anaona tayari tushadumbukia mguu mmoja mbele. Siku hiyo na yeye anakuja kuandika historia kwa wanawe na wajukuu zake. Kapambana kupenda Simba na nini, lakini hii sasa anapata historia kwamba na mimi nitakuwepo fainali nachukua na Deus Kaisile, tutaenda naye Morocco, tutarudi naye kwa Mkapa. Ataacha wapi?
Umewiva.
Tutaenda naye Morocco Deus Kaisile, alafu tutarudi naye hapa.
Unaona kwa mpinzani wa RS Berkane wapo wanaosema sasa shughuli yenu hapa haiwezekani, hawa ni miamba sana na vitu vinginevyo. Ukimtazama Berkane afu na Simba yako unaona nini fainali?
Kwanza inatakiwa watu waelewe kitu kimoja. Ukimwangalia Berkane sie kwetu sisi sio kwamba mgeni kwetu. Tayari alishakuja kwa Mkapa akachezea hapo. Na kwa Mkapa siku zote hatumwachagi mtu. Alafu tumalize ile Simba ya kufungwa 4-5 ugenini haipo tena. Tumejitahidi, tumefungwa 2-1, 2-0. Lakini tukirudi kwenye dimba letu huku mtu atakoma. Ukitaka kujua atakoma akamuulize Al Masry. Alitufunga 2, katuona tumetoka Misri, mashabiki tunashangilia. Watakuja nyumbani, mtakuja, wanashangaa. Hawa tumewafunga 2-0 wanashangilia. Machizi hawa hawana adabu. Lakini walivyokuja kwa Mkapa ndo wakaipata ile kuno kwa kukaja. Kuisanimienda kubuja kitari. Sie pale ni kwetu, ukija na nguo unaondoka uchi. Kwa hiyo wakaondoka uchi.
Al Masry ondoka chiu mnyama.
Analia wa mnyama huku analia. Sasa hii ndio Simba. Simba ukisema sijui Berkane mkubwa, kashakuja Al Ahly pale na Simba. Tumeumaliza nani wa Wydad Casablanca. Alikuwa mkubwa naye. Tumemaliza ubora wao pale, hamna kitu. Kwa hiyo ina maana sisi kutuambia sijui Berkane hivi na hivi haiwezekani. Tunaenda kwao, tunaenda kupambana kitakachopata kule. Na unaweza ukashangaa Simba kwenye mechi ngumu ndo anafanya vizuri. Kwenye mechi ngumu ndo anafanya vizuri kwa sababu kila mchezaji azalau, anapambana, anajua anacheza na mkubwa mwenzangu. Ukitaka kuamini hiyo, angalia tulipokuwepo, watu wote walikuwa wanasema hatwendi. Hatwendi.
So watu wote Yanga Wenzenu walikuwa wanaamini hamtoboi.
Ndio nakwambia
Watu walikuwa wanasema robo yenu mwisho, nusu mwisho.
hatutoboi. Na msemaji wao na msemaji
Saa hizi wanaanza mshafika. Yeye msemaji wao alisemaje Ally Kamwe?
alisema kabisa ile siku anakwenda na sisi tunakwenda. Ahmed akamwambia mnadhani hii ndio safari ya mwisho ya Terminal 3. Na kweli tulivyokwenda tulivyorudi ile ilikuwa ya mwisho tena. Hawaruhusiwi, wakionekana Terminal 3 mnatakiwa mwapige mikwaju kwa sababu itakuwa matumizi mabaya ya hela.
Wao wakitaka kwenda nje wanaenda kupita Terminal 3.
Nje kufanya nini? Mechi ya kirafiki ukacheze nje? Wanatakiwa Terminal 2 pale. Pale inaruhusiwa kwa wenzetu wote, sio yule tu, wote walioshiriki. Coast, Yanga, Azam, wote marufuku. Lakini Simba inaruhusiwa pale Terminal 3. Unakwenda, lakini hao wengine wote watakuwa wahujumu uchumi. Terminal 3 hawaruhusiwi. Mnakwenda wapi? Huwezi kuchukua hela ya Tanzania ukapanda ndege unaenda kucheza mechi ya kirafiki. Unajiandaa na nini? Hawamo tena, hawamo. Tuko sisi na ndo tuko finali. Tunachotakiwa sasa, Mama Samia Suluhu Hassan tumletee ili kombe. Katika vyote katika uongozi wake, naye anataka kuandika historia. Sasa huwezi kujua baada ya kumpa mitano tena, je, anaweza kupata tena mara tatu, mara nne, tukaileta hapa, lakini kupitia Simba au wenzetu hawajiwezi.
Hawajiwezi hivi.
Mwaka kundi wamerudi kwenye mwaka kundi. Si walikuwa wanaitaka mwaka robo, kweli wakaipata mwaka robo, lakini kwenye hatua ya kwanza ya pili chali miguu juu. KO wamerudi mwaka kundi. Si mwaka kundi au waliingia robo? Na mechi ya mwisho wamemalizia pale pale kwa Mkapa. Na ndio maana sisi tunavyosema kwa Mkapa sisi hatoki mtu, basi tuheshimiwe na Mkapa yetu. Wao hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo tumepita. Kwa hiyo sisi tunachojua yule tutaenda nao kwao, tutapambana, lakini tukija huku tunaenda. Yani limekuja kombe mpaka hapa limeletwa. Mama Samia kakaa pale. Alafu lipande liondoke, wakati Mama Samia kiu yake lile kombe. Na anajua watu wanaokuleta ni Simba. Hawa wengine waliobemendwa walikuwa wananyapia nyapia tu, ndio maana alikuwa anawapa nguvu kubwa. Sijui South Africa wanangu nendeni, kwa sababu watoto wa kambo. Sasa sisi sasa ambayo tunaanzisha jambo alafu linakuwa la mwendelezo, tunamletea lile kombe pale.
93
Yuko pale, tukilipata tu kwanza apewe yeye. Akishapewa yeye analirudisha kwa Wanatanzania, linakwenda Unguja, linakuja huku Pemba, au linakuwa linatembea lile, hutaki kuliacha. Ile kauli sasa tunawaambia kabisa, lile kauli sijui Simba havai medali, sijui umevaa ya bati, hatuitaki tena.
hadi Chato lafika.
Hatuitaki tena. Sijui wewe ukucheza mwaka 93, hatuitaki tena. Maana ile kauli tumeiangalia tukasema subiri, si hatujaenda haya. Hii hapa Simba yuko finali. Hatari.
Hatari.
Wanatamani kusema Simba kabebwa. Anatamani kusema Simba kapendelewa. Wao walivyokwenda wamecheza ile mechi, wote waliocheza nao wafu, maiti zinazotembea, uji wana nusu finali anacheza na timu inashuka daraja. Kamwangalia yule Stellenbosch
Yuko vizuri.
kwenye kundi lake nafasi ya ngapi? Utaona yuko kwenye tano bora. Kwa hiyo ni timu ambayo inafanya vizuri kule, na kabla hatujacheza wanasema wale wale wafunga Mamelodi mtawaweza nyie? Sasa sijui kama sio Mamelodi waliwapiga Zamalek, mambo yamekuwa, lakini mwisho wa siku tumechukua, tumeuaua.
Waliofunga Zamaleki mtawaweza nyinyi? Bwana, kuna mtu mmoja kanionyesha kipande kidogo, wana chama anazungumza kwamba ameenda Yanga ile akachukua medali ya Afrika, akashinda mafanikio huko. Watu wa Simba wanatoa kama risiti saizi, wanasema mwamba kaondoka kapishana na gari ya mshahara. Ni kweli?
Ndio alichokipata kile. Unajua unapopanda miogo lazima uvune ile ile miogo. Huwezi kutegemea ukapanda miogo ukaenda kuvuna almasi, hakuna kilimo hicho. Kapanda miogo basi miogo yake, na siku zote miogo huwezi kuchanganya na mchele ukapika ubwabwa.
Haiwezekani eh?
Ala, ndo mwache yeye na miogo yake, sie tunaendelea.
Kwa ile miguu yake.
Haya, mwache aendelee. Na siku zote tunasema mtoto wa nyoka upigwa sawa na mzazi wake. Huwezi kusema huyu mtoto umpige hivi, yule mzazi umpige sana, hapana. Nyoka ni nyoka tu, mtoto wa nyoka unapiga sawa na hiyo. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu Berkane waje, sisi tutawaonyesha hao wanaosema hatutoboi, maana wameanza kutupimia huku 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 mpaka tunafikia mwisho. Tunawasubiri kwa Mkapa, tutakwenda tarehe 17 Morocco, tutakwenda. Mama Samia hawezi kukubali, atasema hii ndege kwa ajili ya mashabiki.
Sasa mbona uko Unguja? Uko Pemba?
Friend of Same.
Mbona uko Pemba wewe?
Si muungano. Ili ndio kombe sisi mwaka jana tumechukua.
Alafu tukasema litakuwa na timu nyingi, lipewe nguvu. Sasa imekuja muungano, mimi nisije kwa nini? Na babu yangu alishiriki muungano. Babu yangu mzaa mama, babu yangu mzaa baba. Kwa hiyo wamefariki ndo.
Umeleta hila. Sio umeleta hila kwa wenzio huku.
Hapana, mimi nimekuja toka juzi, niko huku.
Sawa.
Hamjaniona tu. Na sikuja kwenye mechi.
Tunakuona.
Niko huku tokea juzi.
Sio kama una kazi maalum hapa.
Sina kazi hiyo ya nini? Mimi sio mganga, sio nini. Mimi napenda mpira.
Kazi maalum sio mpaka uwe mganga. Kwani uwe mganga tu kazi maalum? Sio uwe mganga.
Ile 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 ile. Hauwezi jua.
Ila wananchi wapo wapige nusu finali hapa kesho.
Waona na tumeonana nao watapiga.
Unasemea nini? Unaombea heri? Unaombea heri? Unaombea heri yangu?
Kuonea na heri. Kama Wazanzibari watananiu basi jambo litakuwa zuri tu. Umeona Wazanzibari wanapopambana? Huwezi kujua jambo linaweza kuwa zuri.
Bwana, shukrani sana MZARAMO kutokea Pemba, na naamini kabisa Jeni Kishai anakusubiri hapa.
Au si?
Jeni Kishai anaitwa Mzungu.